Una shida gani mke wangu?
Sijui, lakini najisikia vibaya.
Pole sana.
Asante.
Basi jiandae twende hospitali.
Sawa.
Nipe dakika 10 tu nitakuwa nishafika hapo. Dakika 10 tu. Ah, sawa ndugu yangu, sawa. Mke wangu, mimi natoka.
Hivi unaweza kuniambia nguo ni ya nani?
Ah, mke wangu, hii nguo si nguo yako?
Hivi mimi nakuja kuingia hapa kweli?
Sasa hilo swali gani mke wangu unaniuliza? Mimi ninachojua hiyo nguo ni nguo yako.
Hivi unaniona mimi chizi eh? Unaniona mimi taila? Au unaniona mimi mpole sana? Naomba uniambie hii nguo ni ya nani na imefuata nini kwenye suruali yako tena mfukoni kwako?
Kwa unamaanisha nini sasa kusema hivyo? Eh?
Naomba uniambie hii ni nguo ya mwanamke gani? Usinipande kichwani unajua.
Kwa mke wangu unavyosema kwamba mimi na mwanamke unamaanisha nini? Kwa unamaanisha kwamba mimi na mwanamke, si ndio?
Ndiyo, na ipo dhahiri inaonekana.
Bwana nisikilize mwana, sitaki tuharibiane mood, sawa? Mimi ninachojua hiyo nguo ni nguo yako. Sasa unapoweza kuniuliza si nguo ya mwanamke wako, sio mwanamke wako, mimi nakuwa nashindwa kukuelewa, sawa? Mimi nina mambo yangu sasa hivi nataka nikafanye. Mimi ninachojua hiyo nguo ni nguo yako. Nguo ya kwako mwenyewe bwana, unaanza kunisindikizia mimi si wanawake umenipa wewe. Eh? Wewe vipi bwana?
Na ukalala huko huko ulipotoa hii nguo, mwendawazimu wewe. Na mingo yake atafua mwenyewe.
Nisamehe mume wangu. Tafadhali. Naomba nisamehe.
Naomba uniache. Niache. Ninachohitaji kujua hiyo mimba ni ya nani? Ya nani?
Jamani.
Mimi ninachotaka kujua mimba ni ya nani. Sihitaji kujua kitu chochote zaidi ya kujua mimba ni ya nani. Hutaki kuniambia? Wewe si hutaki kuniambia? Sasa mimi nitajua hiyo mimba ni ya nani. Na nikijua.
Ehe, vipi?
Poa. Umenishtua vipi?
Safi tu, kwema.
Kwema.
Hivi Nuni, Una akili kweli wewe?
Kwa nini?
Una maana gani kuchukua nguo yako ya ndani kuiweka kwenye suruali yangu?
Samahani, ni bahati mbaya tu.
Yaani kiwepesi wepesi kabisa unasema bahati mbaya. Eh? Wakati unajua kabisa hili jambo ulilofanya ni jambo kubwa.
Mpenzi wangu, sio makusudi, nilijisahau.
Yaani umenikwaza kwa hili kikweli, umenikwaza.
Baby na wewe, si aishi jamani.
Sawa, lakini naomba isijirudie tena.
Usijali bwana.
Unaniahidi? Sawa. Ehe, vipi umetoka wapi? Mbona hata kuagana tujaagana?
Hai, mpenzi wangu, unajisahau. Nilikuwa hivi. Nimetoka kusuka huko na hata sijamaliza deni. Kwa hiyo fanya ulilipe deni la watu.
Sawa basi. Mimi kuna mtu naenda kuonana naye. Kama dakika 10 tu hivi nitakuwa nisharudi. Eh. Sawa.
Haya, poa, baadaye.
Haya.
Mago Classic.
Ah, bro.
Oh, vipi?
Fresh. Naona umetulia tulia hapo.
Ah, safi. Vipi mshikaji wangu, umeniweka sana ujue, umechelewa sana mshikaji wangu.
Ah, kuna mahali nilikuwa nimepitia hapo chapo hapo kwa maza amenipigia simu kwa nikaona mcheke afu ndo niingie.
Vipi, mbona simu sana mshikaji wangu, unapiga sana simu yani?
Ah, yule mteja anazingua sana. Nimesema ile haelewi, ile tambo limemzingua. Yaani lawaka na kuzima kama zile taa za Krismasi yani.
Ah, limemzingua vipi bwana, kati simu tumemuuzia simu fresh kabisa rafiki yangu.
Ah, ndo maelekezo yake alionipa, yani lawaka na kuzima, lawaka na kuzima, lawaka na kuzima. Sema nini? Amesema hivi, amenipa maelekezo. Kama kunawezekana tambo lingine au mrudishie hela yake. Pesa.
Yule mdogo wangu rafiki yangu, kama hizi kazi umeanza kufanya leo au jana, wewe tangia lini umeona hela inarudishwa? Sasa sikiliza nikwambie, wewe nipe hiyo simu. Sasa mimi simu nitaenda kuirekebisha. Kama itakuwa fresh tutamrudishia. Au kama vipi nitamtafuta tambo nyingine.
Basi kwa hapo utakuwa umefanya la maana sana.
Basi fresh, ila sasa punguza sana kupiga simu mwanangu, napiga sana simu mshikaji wangu yani.
Unajua nini bro? Uniharakisha ndio maana nikaona nikupigie simu nikucheki nikutaarifu.
Sawa, lakini mwanangu ukiwa nyumbani unapiga sana simu yani mpaka mama mtu ante moja anakuwa karaa yani.
Basi sio shida hiyo.
Sawa.
Poa.
Ah, poa basi baadaye.
Basi poa, ngoja nielekee hapa chapo kwa huyu mazi. Tasomana.
Fresh basi, kiwa tayari mimi nitakucheki.
Basi poa.
Ah, poa.
Kiukweli mjomba, kuna tatizo. Tena kuna tatizo kubwa sana. Na ndio maana nimekuita mjomba.
Bwana Butua, tatizo gani tena limetokea hapa nyumbani?
Mke wangu ni mjamzito. Na nikimuuliza mimba ni ya nani, anashindwa kunipa jibu. Kiukweli ananifanya nachanganyikiwa sana. Kwa sababu nahitaji kujua hiyo mimba aliyokuwa nayo ni ya nani, alafu yeye hataki kuniambia.
Bwana Butua, mbona swali linanishangaza kabisa hili. Inakuwaje kwamba wewe ndo mume wake, huyu ndo mke wako, anapataje mimba pasipo wewe kujua?
Kutokana na ugumu wa maisha, mimi na mke wangu tulikubaliana tutumie uzazi wa mpango. Ndio maana anashangaa akabeba mimba, najiuliza mimba ni ya nani? Alafu nikimuuliza pia hanipi majibu sahihi.
Zuena, anachoongea mume wako ni sahihi au sio sahihi?
Ndio.
Ndio. Mimba ya nani sasa hiyo? Aliyekupa mimba ni nani?
Mke wangu.
Umeziandika?
Ah, sawa. Mke wangu nisikilize. Na jambo zuri sana nataka nikwambie leo. Nataka jioni uvae upendeze. Kuna sehemu nataka nikutoe out mke wangu, twende ukaenjoy.
Hivi unanichukuliaje? Unaniona mjinga sana eh? Sasa nisikilize wewe mbwa. Nataka taraka yangu.
Mke wangu, talaka tena eh? Nisikilize mke wangu.
Mimi ninachokitaka mke wangu, naomba unisamee, eh? Mbona haya mambo mke wangu yanaongeleka?
Eti nisamee. Ninachotaka talaka yangu na mimi nikaenjoy. Wewe unaona mimi mashine ya photocopy eh? Nitoe copy ile unapeleka nje.
Mke wangu. Mke wangu. Mke wangu.
Unajua tokea nipo kule nakuona umejinamia sana yani. Bila shaka unaonekana kwamba utakuwa na matatizo.
Kiukweli sipo sawa. Kuna vitu vinanichanganya sana. Nimegundua mke wangu ni mjamzito. Alafu nikimuuliza mimba ni ya nani hataki kuniambia. Ananivuruga sana.
Butua, umesema mke wako ana mimba. Ni jambo la heri hilo? Au unataka kuniambia hiyo mimba sio ya kwako?
Yaani huwezi kuamini. Lakini amini ninachokwambia. Sihusiki na chochote kile. Yaani chochote kinachomuhusu. Sihusiki na chochote kile. Kiufupi mimba sio ya kwangu.
Huo ni mtihani. Pole sana ndugu yangu. Kwa hiyo una mpango gani mpaka sasa hivi?
Kiukweli sina mpango wowote. Kwa sasa sina cha kufanya. Hata ukiniuliza nifanye nini sijui. Hata ambacho nakifikiria kukifanya nahisi sio sahihi. Nipo katikati ya bahari, alafu sijui kuogelea. Sijui cha kufanya ni nini. Baadaye.
Naomba uniambie ukweli. Hivi ni kweli una mimba?
Ndiyo, nina ujauzito.
Hivi una akili kweli timamu wewe? Au ndo bichwa lipo boksi, bichwa maji halina lolote lile? Sasa basi, naomba hiyo mimba yako uende ukaitoe.
Siwezi kutoa. Hata hivyo sio mimba yako.
Najua kwa sasa hivi unaweza kuongea chochote kile kwa sababu akili zako haziko sawa, lakini labda nikwambie kitu kimoja. Mimi na Butua ni watu ambao tunaoheshimiana sana. Vitu vingine vimetokea kwa mistake. Sitaki kugombana na Butua hata kidogo. Tafadhali naomba ukaitoe hiyo mimba kabla hakijaharibika kitu chochote kile.
Hivi kwa unakuwa king'ang'anizi sana wewe? Nimeshakwambia hii mimba sio ya kwako, kwani unang'ang'ania?
Nataka nikupe kazi. Naomba umfuatilie mume wangu hatua kwa hatua. Kuna demo anatoka naye.
Kwa hilo sio na shaka. Na kuhakikishia tu hilo jambo litaenda salama, tena litanyooka kabisa. Kikubwa tu nakuomba nikuelekeze. Huyo mtu tunampata.
Sawa. Na kuamini ndio maana nimekufuata wewe, usiniangushe. Na kutegemea wewe uletee majibu basi.
Usijali madam. Ikiwezekana huyo mtu ananyoka kama rula. Okay, so mimi kwa sababu nilikuwa naenda hivi. Kwa nini kama hizo kwanza mitikasi hiyo, alafu nikimaliza ndio nianze na hilo jambo lako.
Yaani usiniangushe, yaani ninachokuomba wewe usiniangushe tu kwenye hili swala.
Ah, usijali madam.
Poa, haina noma.
Nakuhakikishia.
Nitakuua!
Mume wangu, nini shida? Utamuua nani?
Nitakuua? Nitakumuua nani? Mungu wangu nisaidie.
Sikiliza nikwambie. Sehemu yenyewe husika niliyokuambia tutakuja, tayari tumeshafika. Ni pale. Swala langu la maokoto.
Wewe usijali. Ngoja kwanza nikamalizane na kule afu baadaye tutaonana. Usiwe na wasiwasi.
Alafu mimi sio dalali wa mchongo. Alafu sina show mbovu.
Karibu.
Asante. Samahani dada, tunaweza tukaongea?
Haina shida, ongea tu hapa hapa.
Sawa. Mimi ni mke wa Kayuni.
Mke wa Kayuni?
Bila shaka. Na niko hapa kukuambia uachane na mume wangu kiustaarabu, bila ugomvi, bila shuruta yoyote. Naomba uachane na mume wangu.
Lakini Kayuni mimi sio mwanamume wangu, ni kakaangu tu yule.
Dada, acha uongo. Najua kila kitu kuhusu wewe na huyo Kayuni na ushahidi ninao. Yaani mpaka unaniona nimefika hapa, nina vithibitisho 100%. Kocha kukuomba tu dadangu, naomba uachane na mume wangu kwa amani, bila ugomvi, bila chochote. Naomba uachane na mume wangu. Nadhani utakuwa umenielewa.
Nzio. Vipi? Eh? Baby.
Hem, niache huko.
Vipi? Nini tatizo?
Hujui? Sina kuuliza wewe hujui au? Haya, mkeo kafikaje hapa na kapajuaje?
Mke wangu? Unamaanisha kwamba mke wangu amekuja mpaka hapa?
Kaja mpaka hapa nyumbani na akasema niachane na wewe. Haya, mimi kanijuaje?
Ina maana mke wangu amepajuaje hapa? Eh? Nisikilize baby, sawa? Haina haja ya kukasirika. Mimi naomba nilifanyie kazi hili swala.
Sikiliza nikwambie. Sina amani, yani kuanzia hii leo sina amani. Na ninachokihitaji mimi nitambulishe, unioe na anijue kama mimi ni mke mwenzie. Sijui unanielewa?
Sawa basi baby, mimi nakuahidi, mimi nafikiri nitayamaliza haya matatizo. Usijali, haina haja ya kunikasirikia. Usifanye hivyo.
Wewe ufanye kazi usifanye kazi utajua mwenyewe, lakini naomba unielewe.
Hivi unaweza kuniambia jana ulienda wapi?
Sasa ndo maswali gani hayo jamani tunakula?
Nimekuuliza, naomba unijibu.
Haya sawa, nilienda kwa wewe mwanamke wako. Nimeenda kumkanya akae mbali na wewe. Wewe ni mume wangu.
Kwa hiyo kila mwanamke ambaye mimi nafahamiana naye basi atakuwa mwanamke wangu, si ndio? Eh? Tena nisikilize, naomba hiyo tabia ife.
Unaniona mimi mjinga eh? Tena nina ushahidi wa SMS wewe na wewe mshenzi mwenzio. Na nimemfuata kiustaarabu tu, nimeenda kumwambia kwa maneno. Nikimfuata tena namfuata kwa vitendo. Si unanielewa?
Jaribu. Yaani jaribu uone. Kitu chochote kibaya kitachomkuta binti wa watu, basi mimi nitadili na wewe.
Mume wangu, mbona jana kurudi nyumbani? Umelala wapi?
Wewe unaniuliza kama nani?
Kama mkeo.
Hivyo una sifa za kuwa mke wewe? Eh? Una hata sifa moja ya kuwa mke wewe? Ungekuwa mke ungenisaliti wewe. Ungefanya vitu vya ovyo ulivyovifanya. Wewe si kahaba tu wewe. Huna sifa yoyote ya kuwa mke wewe. Tena nisikilize, sitaki kufuatiliwa. Niache ninachokifanya nikifanye, kwa sababu hakuna yoyote wa kunizuia kufanya. Nitafanya, nitafanya mpaka mwisho wa kufanya kwangu. Sitaki kufuatiliwa.
Aibu imetawala usoni, magumu mazito sana kifani, machungu yamenijaa moyoni jamani. Ah, si rahisi pato kweli wa yale maovu yaliyotokea. Sasa nishaelewa ile yako nia. Oh.
Mke wangu.
Abe mlango.
Leo na kitu kizuri na zawadi special kabisa kwa ajili yako.
Zawadi gani?
Yaani leo mke wangu na bonge la surprise. Unajua surprise? Sasa naomba ufumbe macho ili nikutolee hiyo surprise.
Baby, unaletea mapenzi ya Kihindi?
Unajua mpenzi wangu, mapenzi ndio yameanzia India. Bila ya Wahindi hujui hakuna mapenzi. Sasa unashangaa nini hapo?
Haya.
Kweli mbona hujafumba? Fumba bwana.
Basi dakika mtandiko.
Haya wewe. Basi fungue. Haya, 1, 2, 3. Fungua.
Baby, umeletea iPhone. Jamani, mume wangu.
Mke wangu, na nimetafuta hela kwa udi na uvumba. Imradi tu nikufurahishe mke wangu. Kiukweli nimefikiria, nimeona haina haja ya kuendelea kugombana. Na lengo kubwa mke wangu kufanya hivi, nataka unisamehe. Ikiwezekana mke wangu tuanze upya kabisa mapenzi yetu.
Kumbe kitu mume wangu. Nakupenda sana.
Kweli mke wangu.
Tena sana, na nimekusamehe kila kitu.
Kweli mke wangu. Jamani. Kiukweli unanifurahisha sana mke wangu. Na nimefurahi sana. Nimefurahi sana mke wangu kama kweli umenisamehe. Kiukweli nakupenda sana. Vipi? Mbona hivyo?
Hivi unaweza kuniambia hiyo harufu umeitoa wapi?
Harufu? Baby. Muda umeenda sana. Naomba niondoke.
Kwa nini sasa unaondoka? Si ungelala tu hapa hapa lakini.
Baby, kiukweli kwa leo hapana. Lakini iko siku nitalala hapa hapa. Ila mke wangu kiukweli, punguza utundu bwana. Ila baby nimeenjoy sana.
Ni majukumu yangu hata hivyo.
Okay, sawa basi. Nikie maji ya kuoga nikaoge.
Aya, poa, usijali.
Humu ndani hakuna mafuta yananukia kama hayo. Hakuna perfume inanukia kama hiyo. Unaweza kuniambia umeitoa wapi hiyo harufu?
Hapana, hapana mke wangu bwana.
Yaani tumekaa hapa, unanibembeleza, unaniomba msamaha, umeletea na zawadi. Najua umebadilika mume wangu, unataka tuanze upya. Hujachoka tu kunitesa?
Hapana, hapana mke wangu bwana.
Mume wangu, nini unakosa kwangu? Ni lini utaona thamani yangu? Au utakuwa tu unanifanya ni mtu kila siku mjinga, sijielewi, eh?
Lakini mke wangu.
Najua una cha kujitetea, ushazoea kuniumiza, kunitesa. Hebu jaribu kuthamini kidogo tu, kama na mimi ni mwanamke nina hisia. Basi tambua thamani yangu japo kidogo tu, mume wangu. Sasa nisikilize. Si umenifanya mimi bwege, unaletea vizadi vyako hapa kunipumbaza, si ndio? Sasa jambo langu la talaka liko pale pale. Nataka talaka yangu, si unanielewa?
Lakini mke wangu.
Hongera sana.
Mke wangu. Mke wangu.
Kiukweli nimefurahi sana kuona umerudi. Kwa sasa moyo wangu una amani sana.
Hata mimi nimefurahi pia kukuona tena. Vipi, kaka uko wapi?
Ametoka mara moja. Alafu Mudi, kuna kitu nataka nikwambie.
Kitu gani hicho?
Mimi ni mjamzito. Alafu huo ujauzito ni wa kwako.
Ujauzito wangu? Unasemaje wewe? Yale yote tuliyofanya nyuma naomba yawe yamekwisha. Na ndio maana mimi nikaondoka hapa ili kuepusha jambo kama hilo.
Kiukweli ulivyoondoka uliniacha nikiwa mjamzito.
Nashukuru. Nashukuru sana. Wala hujakosea mke wangu. Yaani wewe ulichokifanya umekataa kona, umekubali penati. Nikuombe kitu tu mdogo wangu. Mtunze sana mke wangu ambaye kwa sasa atakuwa kwako. Mtunze sana, kwa sababu ukimtunza hata mimi nitafurahi, kwa sababu umemtunza mtu ambaye nilimpenda. Na wewe mke wangu, wewe ukitunzwa utunzike, ukatulie, usifanye kama ulichokifanya kwangu. Katulie kwa mdogo wangu. Nashukuru, mmenifundisha, mmenifundisha sana.
Hivi kwa nini unanifanyia makusudi hivi? Naomba nikuulize swali. Ulikuwa una maana gani kuchukua perfume yako na kuipuliza kwenye nguo yangu?
Kayuni, mimi nina moyo sina jiwe. Sasa hapo ubaya uko wapi? Pia nahitaji heshima yangu.
Kumbe ina maana wewe umenunuia mimi vibaya, si ndio? Eh? Hivi ni mara ngapi nakwambia nivumilie, hutaki kunivumilia? Sasa nisikilize. Kuanzia leo mimi na wewe basi.
Kayuni, sasa ndo maneno gani hayo unayoongea? Unavyoongea hivi unajenga au tunabomoa?
Hutaki, eh? Hutaki tujenge. Nia, ni mara ngapi nimekwambia nivumilie? Eh? Ni mara ngapi nimekaa na wewe kuongea na wewe? Utulie kwanza, niweke mambo sawa. Lakini hutaki. Mwisho wa siku unanifanyia ubaya tu. Sasa nisikilize. Mimi nafikiri kuwa na wewe ni ujinga wangu tu na upumbavu wangu tu. Sasa kuanzia leo mimi na wewe nasema hivi, basi, yani tuishie hapa.
Kayuni bwana, usiseme hivyo. Unajua kabisa kwamba mimi nakupenda. Sasa nikiachana na wewe nitakuwa na nani mwingine? Nakuomba mume wangu nisamehe.
Nisikilize Nia. Mimi hata kama nikikusamehe, sawa? Yaani nitakusamehe tu kama binadamu mwenzangu, lakini mimi kuwa na wewe hilo swala haliwezekani. Naomba uniache. Mke wangu,
Abe mume wangu.
nimekuita hapa kikweli, nahitaji kukuomba radhi. Nahitaji unisamehe mke wangu. Kikweli nimeona nitubu dhambi zangu kwa yale yote ambayo nimekukosea mke wangu, na nimeamini kabisa kwamba wewe ndio mwanamke wa maisha yangu mke wangu. Kiukweli umenivumilia mengi sana, nimekukosea mengi sana mke wangu, lakini yote mke wangu umeyavumilia. Kiukweli mke wangu, wewe ndio mwanamke wa maisha yangu.
Naomba unisamehe mke wangu.
Mimi naweza kusema kwamba nimekusamehe kama kweli umeongea kutoka kwenye moyo wako na umeamua kuacha vyote vituko vilivyokuwa unanifanyia. Mimi nimekusamehe, sina kinyongo.
Ni kweli mke wangu, yaani natamani yale yote ambayo yametokea tuyafute katika maisha yetu mke wangu, na tuanze upya kabisa. Kiukweli mke wangu, najuta na najuta sana mke wangu kukosea, najuta sana. Na hata yule mwanamke ambaye niliyokuwa naye nishaachana naye na nimeamua kuanza upya kabisa maisha yangu. Mke wangu, naomba unisamehe sana, naomba unisamehe. Hakika mimi sio mkamilifu, sijakamilika mke wangu, naomba unisamehe.
Sawa, tuombe heri na baraka za Mwenyezi Mungu.
Mke wangu, nakupenda sana, wewe ndo mwanamke wa maisha yangu siku zote. Kiukweli nikiwa na wewe nafarijika sana na nafurahi umeweza kunisamehe, maana sikutegemea kama kiukweli mke wangu unaweza kunisamehe kwa yale yote yale.
Nakupenda pia mume wangu.
Nalijua hilo na ndio maana sisubutu hata kukuacha. Sawa basi mke wangu, asante sana.
Sawa.